Tunaziomba taasisi mbalimbali. Kwanza kabisa tunamwomba msajili wa vyama vya siasa achukue hatua kulingana na mamlaka alionayo, lakini vile vile tunazitaka taasisi mbalimbali za kitaifa, za kimataifa zinazojihusisha na haki za binadamu, zinazojihusisha na mambo yote yanayohusu utawala wa sheria, zinazojihusisha na mambo yote yanayohusu ustawi wa amani na usalama katika nchi yetu, waweze kukemea na vile vile waweze kutoa mwanga kwa wadau wengine juu ya jambo hili, ili tuweze kuwa na kumbukumbu sawa juu ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza katika nchi yetu, lakini vile vile kama kuna matukio mengine yanaweza kutokea tuweze kujua kwamba ni wapi pa kuanzia. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kubwa, na vile vile tunaitaka jamii kwa ujumla iwakatae wanasiasa wanaotumia hila, wanaotumia njia zisizofaa kujitafutia faida mbalimbali za kisiasa. Kuna baadhi ya wanasiasa wana kawaida moja, kutengeneza matukio na kisha kutumia matukio hayo kujitafutia faida za kisiasa. Sasa tunapozungumzia suala la amani katika nchi yetu, si katika nchi yetu tu, katika nchi yoyote, suala la amani si suala la kuchezea, si suala la kuleta mzaha, si suala la kutafutia umaarufu wa kisiasa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunaitaka jamii nzima iwakatae wanasiasa wanaotumia njia za kuhatarisha amani katika nchi yetu kujitafutia faida za kisiasa. Hailipi, haifai na haikubaliki, na ni lazima jamii nzima tuikatae, kwa kuwa jamii nzima ni wadau wakubwa wa swala zima la amani. Kusipokuwepo na amani, hakuna atakayekuwepo salama. Na katika nchi za wenzetu tunaona kuna ugaidi, sio kama unazaliwa siku moja, ni mwendelezo. Hakuna clear cut distinction inayoweza kuonesha utofauti wa matukio kama haya. Mwendelezo wa matukio kama haya utapelekea kukua kwa vikundi visivyofaa vinavyoweza kujihusisha na kuhatarisha amani zaidi na zaidi katika nchi yetu. Hivyo basi, tunawataka vile vile viongozi wa vyama vya siasa, hususan hao ambao tayari wameshaonyesha kujihusisha na mambo haya yasiyofaa, waweze kuachana na aina hii ya siasa mara moja, kwa kuwa hailipi na haina mwisho mwema. Amani katika nchi yetu ndio jambo la kwanza ambalo lazima tulipiganie, na kila mzalendo katika nchi hii anapaswa kulipigania kwa gharama yoyote. Asante.